Fanya mkono hivi, mkono hivi.
Na huko nyuma,
Huko nyuma. Vijana tuliza, vijana tuliza vuvuzela na firimbi. Hapa tumebeba maneno
mazito mazito na
lazima, tafadhali tuliza, tuliza.
tuliza, tuliza. Hapa tumebeba maneno mazito mazito, na nataka kueleza kauli moja kutoka Machakos. Linda Wananchi Declaration 2026 ni kwamba sisi kama Wakenya
Tunakataa Finance Bill 2026 kwa sababu nataka usikize, lakini tunakataa na Kasongo hataki tuseme hii. Finance Bill 2026 inasema hivi, mwananchi wa kawaida, ukitoka nyumbani ukuja uingie Naivas, unanunulia watoto wako chakula, ukilia chakula imeongezwa VAT. Ukifika kwa till, hiyo chakula, ukilipa hiyo chakula kupitia M-Pesa, hiyo M-Pesa inatolewa ushuru wa
VAT. Ukifika kwa till, hiyo chakula, ukilipa hiyo chakula kupitia M-Pesa, hiyo M-Pesa inatolewa ushuru ya another 16%. Mtakubali kweli? Hebu nione wale tunakataa double taxation, double taxation.
1, 2.
Ya pili, kwa nini tunakataa finance bill?
1, 2.
Kama wewe unaishi kwa nyumba ya kukodisha, hiyo nyumba, mwenye nyumba katika finance bill anaambiwa alipe 30%. Kwa hivyo finance bill ikipita, kodi ya nyumba Kenya mzima itaenda juu. Kasongo anajali mambo nyenye, ajali wananchi wa kawaida. La mwisho, hebu waulize watu wa Machakos, niwaambie ukweli nisiwaambie? Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Jamaa ameangalia, ameishiwa, anaongea na Trump, anaambia Trump wale Amerika wako na Ebola alete hapa, akalipwa 1.7 billion.
Ameangalia, ameishiwa,
Nyinyi watu wa Machakos mnataka Ebola iletwe Kenya? Hebu nione kwa mkono wale wanakataa Ebola isiletwe Kenya. Kwa hivyo Kasongo must, Kasongo must, Kasongo must, Kasongo must. Mungu awabariki watu wa Machakos, na hii ndio mwanzo wa kukomboa Kenya. May God bless you.